Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, tukiyanyoosha mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa. Na pale ambapo umepindishwa usijue majira na nyakati tunazoishi ni ule wakati wa utimilifu wa yale maneno yaliyoamriwa yatimilizwe, ambayo yalinenwa na manabii mbalimbali kama kina Isaya, Yeremia, Ezekia, Hosea na Zekaria na kadhalika. Basi kabla ya kufika kukujulisha juu ya kile ambacho Bwana ameweza kunionyesha, basi na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante kwa nafasi hii na kwa kibali hichi ulichonipatia tena siku ya leo nipate kuzungumza na watoto wako wa kike na wa kiume. Asante kwa yale ambayo umeweza kunifichulia kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo 10:36 kwamba kwa kila jambo lililofichwa litafichuliwa na kila jambo lililo sirini litawekwa wazi. Asante kwa maana hata yale ambayo yamefichwa umeweza kutuweka wazi, ili naye mtazamaji na msikilizaji apate kuyajua, ili ajue yampasayo kutenda, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza 12 ule mstari wa 32 bila kukosea, ukisema wana wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati ziwapasazo wana wa Israeli kuyatenda. Ninaomba Bwana ukapate kuwapa kujua, kuwa na akili na kujua nyakati na majira ya utimilifu wa maneno yaliyoamriwa kutimilizwa kwa wakati kama huu, ili wajue yawapasayo kuwatenda kama Watanzania na hata walio nje ya Tanzania. Ninakukaribisha na kualika Roho Mtakatifu uungane nasi, kwa maana wewe ndio msemaji, ndio mzungumzaji, ndio mfundishaji, ndio mwelekezi, ndio mshauri unayetushauri, unayetuelekeza na kuyanena yote yaliyojaza moyo wa Mungu kwa kupitia kinywa hichi, tukiamini kabisa na msikilizaji na mtazamaji utaenda kumshuhudiza kile ambacho Roho Mtakatifu unaenda kutufundisha siku ya leo kupitia kinywa hichi. Nikiwa nimeomba hayo nikiamini ya kwamba inaenda kufanyika kama vile nilivyoomba. Amina. Basi moja kwa moja mtazamaji na msikilizaji, ni unabii wa maono magumu sana ambayo nimeweza kuyaona kwa habari ya waharibu. Waharibu manake ni watu ambao wameamshwa ili waweze tena kufanya uharibifu ndani ya taifa la Tanzania, na pia nikiwa naona katika nchi ya Rwanda nako kukitokea vita. Basi moja kwa moja katika maono hayo niliweza pia kuonyeshwa baadhi ya maeneo kwa kutokea kukosekana kwa mvua, ambao tuko kwenye wakati wa kilimo kama watu wa Tanzania na mikoa ya jirani kama Kenya na maeneo mbalimbali. Tukijikuta tunakabiliana na hali ya ukosefu wa mvua ambayo inaweza ikawa inasababisha kupata kwa wingi wa chakula. Kwa utoshelevu huo, kukawa hakuna utoshelevu wa mvua nzuri ambayo inaweza kukiwezesha chakula kikaweza kuwa kwa wingi. Na hata ikiwa mvua katika maeneo mbalimbali ya mataifa mbalimbali duniani, ikiona pia mvua zikinyesha kwa wingi sana na kupelekea hata kusomba magari, na huku pia nikichukuliwa katika roho wa Bwana kama vile Hezekia alivyochukuliwa katika roho wa Bwana akapelekwa mpaka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu, Ndipo nikapelekwa tena katika maeneo ya bahari ambako kuna meli, merikebu zile zinazotumika kusafirisha watu ama kuvua samaki katika maeneo mbalimbali ya mataifa zikiwa zinazama. Kwa hiyo ni majonzi na ni maombolezo ambayo yatatokea na ambayo yanaendelea kutokea hata sasa kwa kile ambacho Bwana ameweza kunionyesha. Na wakati huo Bwana akanambia, tazama, ataamsha juu ya Babeli na juu ya Wakaldayo, ataamsha katika ndani ya taifa hili la Tanzania na maeneo mbalimbali ya mataifa ambayo yamewekwa kama sehemu ya theluthi ya watu kuuawa kwa kupitia mapigano ya vita. Basi ndipo Bwana akasema nami akanambia, nimekuweka kuwa mlinzi ili uyaonayo uyatangaze, ili kila anayepaswa kutubu ili na kutengeneza njia zake ili asalimike kwa kupitia adhabu hiyo ambayo Mungu anataka kuitoa, kwa sababu kila mwanadamu Bwana asema amejaribia njia yake, na hivyo inawapasa mtengeneze njia zenu na matendo yenu, ili Mungu apate kuwakalisha salama ninyi na nyumba zenu, ninyi na watoto wenu na waume zenu na watu wa nchi zenu. Na tukizungumza nchi, na maana naongelea unabii wa nchi mbalimbali, lakini ikiwemo na nchi yangu Tanzania. Kwa maana Bwana amesema nami kwa kupitia njia hiyo ya maono, na mwishowe kabisa nikapata na maelekezo kwa uthibitisho katika vifungu vitakatifu vya Biblia katika kile kitabu cha Yeremia. Ukisoma kitabu cha Yeremia utaona kwa habari ya vita. Akasema hivi, Yeremia 50 mstari wa 33, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha. Kwa hiyo wapo ambao wanatimiza neno la Mungu na wamewashika sana mateka, hata kufikia wakati wengine wakipaza sauti kwamba embu ndugu zetu walioshikwa mateka, kama tunavyoona katika nchi ya Tanzania, anatafutwa pia kama Humphrey Polepole na wengine ambao ndugu zao wamepoteza, lakini Biblia ikisema watu wao wanawashika sana, na huko ndiko ambako itatokea kuamshwa kwa hasira ambayo itapelekea mapigano ya hata wenyewe kwa wenyewe, kwa polisi, wanajeshi na baadhi ya ndugu ambao wanaweza kulipa kisasi kwa ajili ya serikali hii na kuweza kufikia kiwango hata wale ambao sio wahusika wakajikuta wanaumia tena katika miji mbalimbali au mikoa mbalimbali ya taifa hili la Tanzania, na baadhi ya nyumba zikiharibiwa, na hata ikifikia wakati ikiwa polisi na wanajeshi watainukiana na kutaka kila mmoja kujaribu namna gani anamlinda rais au analinda serikali, wakifikia hatua kuuana vibaya, na wakati huo wananchi wakiwa wanategemea wao ndo walinzi wa mali zao. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kukatokea na uporaji wa mali za watu. Sasa tutaona uthibitisho huo kwamba ikitokea na uporaji wa mali za watu katika mataifa mbalimbali na ikiwemo Tanzania wakati wa vita. Yeremia 50 ule mstari wa 35 inasema, upanga u juu ya Wakaldayo, manake hata hao waovu upanga pia nao ukiwa juu yao, wakiuana wao wenyewe pia kwa wenyewe. Upanga u juu ya Wakaldayo, asema Bwana, na juu yao wakao Babeli, na juu ya wanaokaa kama nchi ya Tanzania Wamisri, watu ambao hawataki kumcha Mungu, watu ambao hawataki kugeuka. Anasema upanga huko juu ya wakao Babeli na juu ya wakuu wake, na juu ya wakuu wake. Kwa hiyo upanga huko hata juu ya wakuu wake. Na juu ya watu wake wenye hekima, hata juu ya hao wakuu na hao watu wenye hekima. 36. Upanga huu juu ya hao wajisifuo, kwamba yamkini mtu anaweza kujisifu kwamba nimefuzu, nimefaulu, nimeshinda. Kwa hiyo hayo ni majisifu, lakini upanga uko juu ya hao pia wajisifuo, nao watapumbazika. Upanga huu juu ya mashujaa wake ambao wanawategemea, kwamba kuna upanga unakuja juu ya mashujaa na viongozi na polisi na jeshi katika nchi ya Tanzania, na upanga nao watafadhaika. Anasema na juu ya mashujaa wake nao watafadhaika. Upanga Yeremia 50 mstari wa 37 anasema tena upanga juu ya farasi zao, yale magari wanaotegemea kuyatumia kuendesha, kwamba kuna wakati mwingine nayo yataharibiwa wakati wa mapigano hayo. Kwa kutakuwa na hali mbaya sana. Anasema upanga juu ya farasi zao, juu ya magari yao ya vita, kwamba hata juu ya magari wanaoyatumia kuyaendesha nayo upanga huko juu yao, na juu ya watu wote waliochanganyika ndani yake, kwamba taifa hili la Tanzania wapo makabila zaidi mbalimbali na hata wengine walio katika nchi, waliotoka katika nchi mbalimbali. Anasema u juu ya watu waliochanganyika ndani yake, nao watakuwa kama wanawake, watakuwa kama wanawake, manake hofu, udhaifu. Anasema watakuwa kama wanawake. Upanga u juu ya hazina zake, kwamba upanga u juu ya hazina zake, mali zake nazo zitaibwa. Kisoma Yeremia 50 mstari wa 37 anasema upanga u juu ya farasi zao na juu ya magari yao ya vita na juu ya watu wote waliochanganyika ndani yake, nao watakuwa kama wanawake. Ramashindo robo sakatarama. Upanga juu ya hazina zake nazo zitaibwa. Kwa hiyo wakati upanga unaendelea, vita vinaendelea, wengine wakiwa wanajitahidi kuiba katika nchi ya Tanzania na maeneo ambayo ya mataifa mbalimbali ambayo nimetaja. Pia nchi ya Rwanda limefunuliwa ya Paulo Kagame nako kukiamshwa kwa vita, na nishatangaza kwamba vyama tawala vyote visivyotenda haki vitaenguliwa. Ukirudi kwenye jumbe nazokuwa nikitoa utapata uthibitisho huo. Yeremia 50 mstari wa 38 anasema, na ukosefu na mvua u juu ya maji yake, nayo yatakaushwa, maana ni nchi ya sanamu za kuchongwa. Maanake anasema ni nchi lakini ina masanamu, kwamba watu wamwabudu Mungu, watu wana vinyago, wana sanamu, wanasema ni Yesu. Watu wamejikuta wana sanamu siku ya ibada, kile wanachokifanya kwa kuacha kwenda kumwabudu Mungu ndio sanamu yake. Maanake anaabudu biashara, anaabudu fedha, anaabudu ajira. Hata siku ya ibada kwa Wakristo anasema maana ni nchi ya sanamu za kuchongwa, nao wameingiwa na wazimu kwa ajili ya sanamu. Basi wanyama wakali wa jangwani pamoja na mbwa mwitu watakaa huko, na mbuni watakaa ndani yake, wala haitakaliwa na watu milele, wala hapana mtu atakayekaa huko tangu kizazi hata kizazi. Sasa tunaona pia jinsi ambavyo Mungu anasema watu wakatili, watu wabaya. Na hapa kwenye Yeremia 50 mstari wa 31 akisema, tazama mimi ni juu yako ewe mwenye kiburi. Bwana asema huo upanga ambao atauruhusu katika usoma Yeremia 50:31 asema, tazama mimi ni juu yako ewe mwenye kiburi, asema Bwana wa majeshi, maana siku yako imewadia, wakati nitakapokujilia, na mwenye kiburi atajikwaa na kuanguka, wala hapana atakayemuinua. Nami nitawasha moto katika miji yake, nao utawala wote wauzungukao pande zote. Na huku pia akiendelea kusema katika Yeremia 50 mstari wa 30, kwa sababu hiyo vijana wake wataanguka katika njia kuu zake, na watu wake wa vita, kama ilivyotokea ndivyo tena itakavyotokea. Anasema tena watu wenye viburi na watu wake wa vita wote pia watanyamazishwa katika siku hiyo, asema Bwana. Na utafika wakati sasa ambapo Bwana ameonyesha watalipana visasi katika kile kitabu kitakatifu cha Yeremia 50 mstari wa 29 asema, waiteni wapiga mishale juu ya Babeli, naam wote wa upindao upinde, pangeni hema kumzunguka pande zote, ili asiokoke hata mtu mmoja wao. Mlipeni kwa kadri ya kazi yake, mtendeni sawasawa na yote aliyoyatenda, kwa sababu amefanya kiburi juu ya Bwana na juu yake aliye mtakatifu wa Israeli. Kwa vita hivi vinafikia mpaka kujikuta wakiwa na mkabili rais wa nchi ya Tanzania, ukifikia wakati polisi wenyewe wakikabiliana, wanajeshi wenyewe wakikabiliana, na katika roho kionyesha wanaozidiwa ni polisi. Kwa hiyo kuna hali ya kuwako kwa giza nene ambalo nimetangulia kusema kwenye kipindi kilichopita kwamba giza hilo litafunika, watu watakuwa wako tena kwenye karantini, na huku wakiwa yamewapata ghafla na kujikuta hata barabara, vivuko vya watu kwenda, labda kama tunavyoona watu wanaokaa Kigamboni, kukiwa kila mahali kumesimamishwa. Maana anakuambia katika Yeremia 50 inaweza vikawa katika 51 vikawa katika kuharibiwa, kushambuliwa au kujikuta hakuna namna ambavyo watu wanaweza kuvuka. Kwenye kitabu cha Yeremia 51 na ule mstari wa 32 asema, navyo vivuko vimeshambuliwa, nao makangaa yameyatia moto, nao watu wa vita wameingiwa na hofu. Kwa hiyo hayo ndio ambayo Bwana ameniagiza na kunionyesha na kuniambia niyatangaze kama mlinzi, maana amesema nami kwamba na upanga wote utakapokuja na kumuondoa mtu yoyote, na wewe usipaze sauti, hakika nitaitaka katika mikono yako. Hivyo na mimi nimetoka kutangaza haya ili kila mwenye macho apate kuona na kila mwenye masikio apate kusikia, na kila mmoja ajue kwamba ana wajibu wa kukaa katika toba na rehema, kwa maana ni wale tu waliokubali kutubu ndiyo Bwana amesema atawaficha katika hasira yake, na wao watajikuta wakijibeba kusema ngoja tukamtafute Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyumba za ibada ambazo watu wengi hawapendi kuhudhuria katika nyumba za ibada, ni neno la kinabii. Wataanza kufika wale waliosalimika, kila mmoja akimshauri na kumshawishi mwenzake katika haya, ni nini tena kitupasacho kutenda zaidi ya kumlingana Mungu na kwenda kuishika siku ya Bwana takatifu ambao Bwana ameiagiza isiingiliwe na shughuli nyingine yoyote, maana ni kuinajisi siku yake na kuinajisi hiyo siku takatifu na nchi yake. Kwa nikiwa naenda kuhitimisha katika kitabu cha Yeremia 50 ule mstari wa 4 anasema, katika siku hizo na wakati huu, asema Bwana, wana wa Israeli watakuja wao na wana wa Yuda pamoja, wataendelea njiani mwao wakilia, wataendelea njiani mwao wakilia, nao watamtafuta Bwana Mungu wao. Kwa kuna kumtafuta baada ya vita hivyo. Kama sasa Bwana amesema hakuna aliyeona kana kwamba kilichofanyika, Basi tumtafute Mungu, tumlingane Mungu ili atuepushie adha hii tena mara nyingine. Lakini wakati wanasema wataendea njiani mwao wakilia, nao watamtafuta Bwana Mungu wao. Yeremia 50 mstari wa 5. Watauliza habari za Sayuni na nyuso zao zitaelekea huko. Watauliza wapi watu wa Kristo, wapi ambapo Mungu anapatikana, wapi ambapo pana makusanyiko ya ibada kwa Wakristo, wakisema njoni ninyi mjiunge na Bwana. Na wakati huo nao watawaambia hao Sayuni, njoni mjiunge na Bwana kwa agano la milele ambalo halitasaulika. Kwa hiyo watajiunga wengi, watakimbia, watatekwa bendera, wakikimbia katika nyumba za ibada ili kwenda kumlingana Mungu na kutubu. Na Mungu akisema, na mtu yote atakayekuja katika nyumba aliyoita kwa jina lake alipopachagua, wakiinua mikono yao juu na kumuomba Mungu, wakijinyenyekesha, watu walioitwa kwa jina lake, basi Mungu ataiponya nchi hii ya Tanzania na mataifa ambayo yatagubikwa na hali ya vita. Maana Mungu alilitegemea taifa hili kuwa mfano wa mataifa ambayo yanapigia vita, kukimbia katika nyumba za ibada kumuomba Mungu ili Mungu aweze kuwa ndio suluhu la kuweza kuondoa vita, ili watu wengine wajue ni njia gani mlioitumia mpaka kukomesha. Maana Mungu asema na wenye haki wangu watakapoomba kwa bidii na wakijinyenyekesha na kuomba, basi Mungu atasikia kutoka mbinguni, naye Mungu ataiponya nchi. Kwa ukitaka kuponywa, mtazamaji, mkazi wa Dar es Salaam, na wewe ambaye yamkini katika taifa mbalimbali nje ya nchi ya taifa la Tanzania, ambao maono hayo pia nionyesha kwa habari ya merikebu, meli, mitumbwi ikiwa inazama na magari yakiwa yanasombwa katika maeneo mbalimbali duniani kutokana na mvua nyingi ambazo maeneo mengine ya Afrika kutakuwa katika hali ya mvua zisizokuwa na za wastani mdogo ambao huwezi kuwapatia kiwango cha chakula, na watu wakijikuta wakiwa katika hali ya kupima. Kwa hiyo mwenye macho aambiwi tazama, wala mwenye masikio aambiwi sikia. Umepata nafasi hii kabla hujajikuta unaandama na kuitafuta nyumba ya ibada, kabla haujajikuta umebeba na familia yako ukiwa unalia na kutafuta Sayuni na wana hao utakaowapata wana wa Mungu wakikwambia jiunge, kabla hajafika huko, chukua hatua, kimbilia katika nyumba ya Mungu wako, mahali alipopachagua kuweka jina lake, mahali ambapo panakupa neno la kukuadhibisha, haijalishi. Maana Mungu anasema yote ampendaye humkemea na kumrudi ili kutengeneza na Mungu. Kwa maana hakuna mtu atakayetubu isipokuwa ameambiwa kosa lake. Kwa lile kosa ndo unajua nitubu vipi, kumbe chanzo, kumbe matatizo yote ni kwa sababu ya haya. Sio mnakimbilia katika nyumba zenye maji, chumvi, sabuni, ambako neno la Mungu la kweli lenye kuonya na kukemea ili mpate kupona, hamtaki kukimbia katika nyumba hizo. Lakini wale ambao wako radhi kwa ajili ya Mungu kuwaonya, maana Mungu amkemeaye ampendaye humkemea na kumrudi. Hivyo katika makemeo haya inakupasa ujue kwamba kuna sehemu wanadamu wamekosea, maana kila mwanadamu amejaribia njia yake. Naye Yesu kasema nami kwamba yeye ndiyo njia kweli. Watu hawako katika kweli, hawaipendi kweli, wanaenda kwenye njia zisizo kweli, wakifata vifaa vya kiroho ambavyo vinauzwa, na huku moyoni mwao wakimwacha Mungu, moyoni mwao wakiliacha neno. Na maandiko yanasema pasipo neno hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo mtafute Mungu na nguvu zako, mtafute Mungu, tumikie Mungu kwa mali zako zote, akili zako zote, fahamu zako zote na mawazo yako yote. Kama unavyoweza kutafuta fedha, kama unavyoweza kutafuta kazi, kama unavyoweza kutafuta ajira, hautulii. Ndivyo ambavyo Mungu anasema kanisa nalo alitatulia. Baada ya hayo, kila mtu atatafuta wapi pa kwenda Kuabudu, lakini madhehebu ni mengi kama vile viwanda vilivyo vingi, lakini sio vyote vinavyoweza kukupa mahitaji au unaweza kukupa viatu original au batiki original. Basi kadhalika na nyumba za madhehebu mbalimbali, wanakimbia wanafika huko, utakuta kana kwamba wameenda kwenye nyumba za waganga wa kienyeji. Kwa hiyo tafuta mahali penye neno, maana neno ndo kila kitu. Neno ndo liloweza kumpa Simioni Petro muujiza, maana pasipo neno, wakati ambapo alikuwa hana neno, hakuweza kuvua samaki, hakuweza kufanya biashara, hakuweza kuoa, hakuweza kuolewa, hakuweza kupata kazi. Ikiwa na wewe ni mmojawapo, kimbia katika nyumba ya Bwana, kimbia katika nyumba ya Mungu wako. Na nikikukaribisha katika kanisa la Mungu wa nguvu, ishara, miujiza na maajabu, ambayo maajabu yake na miujiza yake inapatikana ndani ya neno, kama vile Simioni Petro kwa neno la Mungu akaambiwa, tosa nyavu zako kilindini ukavue samaki. Akasema, Bwana, kwa neno lako nitatupa nyavu. Fika, tunapatikana Tabata Barakuda, barabara ya kuelekea Vingunguti machinjioni, karibu na transformer. Fika ofisi, ulizia ofisi za mikopo, utatukuta pale, maana na wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, tukiwa katika mavazi ya magunia, tukilia na kuomboleza, ili Mungu akapate kutulinda na kutuficha, kwa maana amesema ni wale tu ambao wanaokubali kutembea na neno la wakati wakiwa katika mavazi ya magunia ndio watakaowatengenezea Goshen, huku wana wa Misri wakiangamizwa na kupapasa gizani. Lakini wale watakaokimbia katika nyumba ya Bwana, wao watasalimika na kuwa salama, wao na nyumba zao. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Ninanawa mikono, sitadaiwa damu ya yoyote ambaye amesikia sauti ya Mungu na asitake kuifuata. Mfuateni Mungu maadamu anapatikana. Mpingeni shetani naye shetani atawakimbia. Mungu akubariki sana. Ukiwa unahitaji namba zangu, napatikana kwenye Tigo namba 0659 15 10 20. Tufike tumlingane Mungu, tutubu, tuomboleze ili Mungu aweze kuliweka taifa letu tena kwenye hali ya kwanza ya kisima cha amani. Bila hivyo hali itakuwa mbaya na kufikia wakati sio tena nchi iliyo na mwangaza kama wajua kwa kuitwa kisiwa cha amani, bali ni fedheha tu, bali ni kutukanwa tu, bali ni kuonekana kana kwamba hakuna Mungu. Lakini kama Mungu yupo, tukimbie, maana umefika wakati wa uamsho wa kanisa kumlingana Mungu, ili Mungu aweze kusimama tena na sisi na kanisa tusimame mahali palipobomoka, tukilia na kuomboleza kwa kujenga na kuwaambia watu watende katika haki, maana haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Amen.